Na ndio maana yani popote lazima
Wewe unatakiwa ujue, afu ngoma zake ukifanya bwana mnaenda mpiga OMC Balaa.
Hey, hello.
Mambo vipi?
Fresh.
Fresh bwana, uko live hapa Ink Media na Ubavu TV online, tuko kwa Mushizo. Balaa MCA. Balaa. Ni mwanao bwana Ubavu na Ink Media bwana, tuko hapa kwako. Kakimbia. Ah, ametukimbia. Hii ni Ink Media na Ubavu TV online. Leo tupo kwa DJ ama producer Mushizo. Najua ma producer ma DJ wako wengi sana, lakini leo tumefunga safari bwana mpaka SMS au vipi?
SMS Music. Yeah.
Kizazi sana bwana, niko na Mushizo hapa DJ mkali ambaye anaiti sana Tanzania bwana. We Mushizo, hatari hatari.
Utawaua baba. Hatari kabisa.
Mambo vipi baba?
Eh bwana, kama kawaida mzee.
Kama kali yako mambo yanaenda good good.
Ya kabisa. Eh bwana, good kabisa. Yeah.
Bwana Mushizo, naona ngoma kibao zinatoka za Balaa MC na wasanii wengine wa Singeli kama Dogo Elisha, Kiruza. Lakini kipindi cha kati hapa tunaona kwamba Elisha bwana kama amedrop hivi, afu ni msanii wako yule.
Yaani ka drop kivipi ndugu yangu?
Ngoma ziendi mjini bwana.
Wakati anaiti linasumbua hilo fresh ndugu yangu.
Lipi hilo?
Wewe ulisikii fresh. Oh daga daga, wewe ulijua hilo fresh.
Ah, kumbe limeenda mjini eh?
Eh. Limeenda mjini sana bwana.
Hatari hatari.
Yeah. Na wasanii wani wapo wanasumbua sana kila siku wanafanya vitu, yaani wanafanya vizuri na vitu vinaenda.
Wanasumbua sana. DJ ambaye anakusumbua ni nani? Tanzania hapo kwa Singeli.
Au mzee mimi hamna DJ anasumbua, sema ni respect, si unajua kuna wale mablaza alafu na sisi pia tunafanya kwa sababu unajua muziki wetu si wa nini wa singeli huu. Yaani tunategemeana. Kwa hiyo huwezi ukasema mtu anakusumbua kwa sababu hata yule aliyokuwa juu yako anamtegemea wa chini. Umeona? Yaani katika kazi yetu sisi ya ma DJ, kwa sababu leo hii mimi hata mimi kuna baadhi ya vitu sio kila kitu ninachokipiga sio changu, umeona? Hata mimi pia kuna baadhi ya vitu vyangu wanapiga watu nini? Watu wengine, kwani sisi tunategemeana? Kwani hakuna yule yani aliyokuwa bora kwamba ni anapiga vitu vyake tu? Hakuna. Yaani sisi wote tunategemeana namna hiyo.
Tulishazoea kusikia Vinanda Classic alafu tunamsikia Mushizo. Kwani kati ya Vinanda na SMS Music kuna tofauti gani?
Yaani vinanda ni kitu kimoja, yani vinanda tuseme ni kama baba, yani si unajua zile. Ehe. Kwa hiyo Vinanda Classic ile ipo, ile Vinanda ile ni studio ya Fadhili, hii ni studio yangu mimi ya Mushizo kama Mushizo.
Lakini umetokea pale sasa Vinanda Classic kwa mikono ya Fadhili Chuchu.
Hapana, mimi sijatokea pale.
Wewe umetokea wapi bwana?
Mimi nimetokea tu kuna nilipotokea, lakini sijatokea pale.
Umetokea pale.
Mimi sijatokea pale. Sema ni mimi nilikuwa yani wale wasanii pale kwa wananifuata, watupigie beat, kwa hiyo unajua kwa hiyo naenda narekodi pale. Kwa hiyo na mimi nilivyoforce nikafungua studio yangu kwa ndo kama hivyo, lakini sijatokea pale.
Una mkataba wote na Vinanda Classic?
Sijatokea pale, kwa hiyo siwezi kuwa na mkataba mzee.
Kwa unafanya kazi vipi sasa?
Mimi nafanya kazi na wasanii. Kwa hiyo msanii bwana, mimi nataka bwana beat. Yaani kwa mfano kama bwana mimi nataka bwana beat. Tunaelewana, mimi unanipa kiasi fulani, labda tunafanyaje? Tunafanya kazi, lakini sio kwamba labda si mkataba pale na kwa sio kweli.
Au una mkataba wote hapo pale?
Hakuna mkataba.
Hakuna asilimia yote ambayo msanii Balaa akifanya hapa alafu akachukua beat alafu vocal kaenda kuweka kule kwa Fadhili,
Yaani hayo ni mambo yetu sisi.
kuna asilimia ngapi unazipata?
Yaani hayo sisi ni mambo yetu, kwa siwezi nikaongelea hapa. Yaani hayo sisi ni mambo yetu, mwenyewe najua nalipa bei gani, umeona hizo hizo hela ndo yani ndo ambazo zimefanya mpaka mimi nafungua ma studio yangu.
Ila wewe una mashabiki ujue Mushizo.
Wengi sana, yani wengi sana.
Una mashabiki yani, afu watu wengi wanatamani kumuona Mushizo sasa au vipi?
Wengi sana, wengi sana, wengi sana, wengi sana.
Na Mushizo anatakiwa ufunguke, wale ambao wanakufuatilia wajue kabisa kwamba Mushizo bwana iko sehemu mbili ama iko sasa hivi iko mwenyewe binafsi, tujue hiki kitu.
Wengi sana.
Ina maana wewe sasa hivi na studio yako mwenyewe, una wasanii wako sasa.
La wasanii bado kwanza mzee.
Hadi makuta wasanii hapo. Sasa wasanii wako wale wakuta muda fulani hapo.
Hamna, yani unajua nini, mimi hii ni studio sawa, afu ni studio ambayo inafanya vizuri sasa hivi. Kila utakapopita utasikia SMS Music, kwa sababu hata kwenye albamu ya Balaa utasikia SMS Music, kwenye nyimbo za Elisha utasikia SMS Music, kwenye EP ya Kiruza utasikia SMS Music, kwenye nyimbo za wasanii kibao utasikia nini? SMS. Kwa hiyo hii ni studio inamfanyia kazi msanii yoyote. Si unajua kwa sababu hii ni studio ambayo inafanya vitu bora. Kwa hiyo yani unaweza ukaja ukamkuta huyu leo, ukamkuta huyu, ukamkuta huyu, ukamkuta, ni kawaida. Lakini bado sijakaa, sijatuenga sababu bwana mimi sasa nataka wasanii bado kwanza. Na stop kwanza, alafu itafika muda tu fresh. Mtawajua wasanii wako. Kwa sababu mimi nikiwa na msanii basi hata wewe mwenyewe utamjua. Bwana Mushizo ana msanii wake. Lazima atafanya vizuri na lazima wote mtamjua.
Kuna Fadhili kutoka Vinanda Classic, kuna Mushizo kutoka SMS Music, alafu kuna Kenny.
Bwana hapa kati hapa kuna matuzo alitoka toka bwana, maproducer wakali. Sijaona pale mzee baba kupata tuzo, alafu ni producer mmoja.
Unajua nini kitu kimoja?
Hii imekaaje?
Nisikilize. Unajua issue ipo hivi. Mimi sio producer. Mimi ni DJ, ya DJ producer. Sijui unaelewa hicho. Kwa hiyo kama ungekuwa kuna tuzo za DJ, mimi ningeenda pale ninge apply kila kitu ingekuwa fresh, lakini pale kulikuwa pale kuna tuzo za producer. Lakini mimi ni nani? Mimi ni DJ. Ndio maana katika jina langu utasikia DJ Mushizo, lakini ni DJ ambaye nini? Producer, lakini na base sana kwenye nini? Kwenye DJ. Sija base sana kwenye producer. Lakini na produce nafanya vitu vizuri, lakini yani watu wajue kwamba Mushizo ni nani? Ni DJ, sio producer.
Mushizo DJ wa nani?
Ni DJ official ni mwenyewe.
Ila BalaaMC pia ni wake
Yaani mimi, yani ni official kwa mbani kwa wote, wasanii wote.
wote.
Wasanii wote.
Lakini naona kama ukifanya kazi na Balaa enda zinatoka sana, unajua zinafika mjini sana.
Ya, sahihi kabisa kwa sababu
Hivi Balaa sasa yuko wapi? MC Balaa yuko wapi sasa?
Sasa hivi niliongea naye muda sio mrefu, aliniambia sijui yupo wapi kama sikosei, lakini niliongea naye muda sio mrefu kama sikosei.
Yuko home, yuko Beto, yuko wapi?
Sijui yupo home, sikumbuki.
Yuko mtaani.
Lakini nimeongea naye muda sio mrefu hapo. Kuna vitu tulikuwa tunaongea kidogo kuhusu.
Show ya Balaa kufanya naye mara mwisho ilikuwa lini? Ambao Balaa alifanya sehemu show afu Mushizo kwenye mashine ukaamsha ile ile, ilikuwa lini?
Mzee, sisi tumefanya show nyingi sana.
Ya mwisho mimi nataka ya mwisho kabla hata Balaa.
Ya mwisho, yani ya mwisho siwezi nikakumbuka, lakini yani sisi tumefanya show nyingi sana.
Lakini Balaa yupo hapo bwana, usinifiche.
Wapi?
Balaa yuko Bongo bwana hapa.
Si yupo Morogoro?
Morogoro kuna kusalimia wazeni.
Sijajua, lakini yupo Morogoro kama sikosei.
Yupo kwenye show.
Sijui. Sasa wewe ndugu yangu, sasa ndugu yangu hivyo show Alhamisi ndugu yangu au mpige show Alhamisi ndugu yangu.
Wewe bwana Mushizo bwana, usirukeruke gari bwana.
Unajua wewe ngungu kwamba unajua sometimes hata mimi mwenyewe unaweza ngauliza siku kanipigia simu kwamba bwana mimi nipo labda nipo Dodoma.
Mushizo.
Afu kanauza kuna nini? Unajua kuna vitu vyetu. Yaani sisi wenyewe huwezi jua.
Kuna radio na kuna radio wameandaa tour yao, wanazunguka na wasanii. Balaa yupo hayupo? Radio kubwa tu hapa Bongo, wameandaa tour yao mkoa mzima wanatembea.
Mimi sijui sasa mzee, kama akitangaza nitasikia.
Bwana, hii ni Ink Media pamoja na Ubavu TV Online, tuko na DJ Mushizo. Mushizo utawaua. Bwana Mushizo anarukaruka, lakini bwana MC Balaa bwana yupo kwenye show kubwa sana, alafu Mushizo yuko hapa. Leo Mushizo toka tuambie bwana.
Sasa wewe ndugu yangu show Alhamisi.
Lakini wako show bwana, kuna show.
Show ipi sasa?
Si MzikiMnene? Au unajua kama show ya MzikiMnene?
Sasa ndo Alhamisi ndugu yangu. Mimi mziki mnene.
Si Tanzania mzima wanazunguka.
Mziki mnene sisi tunasafiri kesho.
Sasa Balaa anampiga nani sasa?
Tunasafiri usiku kesho.
MC Balaa anampiga nani sasa?
Nani?
MC Balaa DJ wake sasa hivi kwamba yuko naye anampiga nani ngoma zake? Maana kila msanii wa Singeli ana DJ wake kwenye show.
Sasa kitu kimoja kwanza nikwambie, afu kwanza ujue. Umeona, kwa sababu unajua kama unamfuatilia Mushizo. Wewe unamfuatilia Mushizo kweli? Au labda unasikia tu.
Kusikia nini sasa?
Au labda wewe umfuatilie Mushizo kwanza. Ukiangalia kama mimi kwenye akaunti yangu, kama kuanzia Ijumaa nina show, Jumamosi nina show, Jumapili nina show, sijui unaelewa. Kwa hiyo ni hapa kwenyewe yani kama siku ya leo yani umenipata yani kama vile yani bahati fulani. So unajua yani nakuwa nipo busy sana, sijui unaelewa.
Tumpigie BalaaMC bwana.
Pigie.
Tumpigie BalaaMC. Eli simu tumpigie BalaaMC bwana. Tuko na Mushizo hapo. Live tunaenda leo hapa. Tumpigie hapa. Tumpigie BalaaMC. Hii ni Ubavu TV Online na Ink Media. Leo tupo kwa DJ Mushizo. Habari leo utaipata, tupo na mwanetu hapo bwana. Au vipi? Mushizo.
Hamisha mada mzee.
Mushizo bwana, au vipi?
Achana hizo mada, hamisha mada.
Ngo tumpige Balaa bwana hapa sasa hivi bado tumsikie. Au vipi? Balaa Balaa Balaa. Balaa mwanetu bwana huyo. Da. BalaaMC hapa tunamtafuta. BalaaMC, BalaaMC. Ah, mwanangu umepiga juju nini?
Achana na hizo mada mzee.
Mbona simuoni? Bwana Balaa sioni hapa.
Hem, zungumzia kuhusu muziki wangu mwanangu. Unajua mimi unajua sasa hivi unajua nina ngoma zangu nafanya vizuri, sijui unaelewa.
Ah, wewe sasa hivi unaimba eh?
Mimi siimbi mzee, lakini tunafanya vitu kama kina DJ Khaled, kama kina RJ, unajua kwa sababu kama yani unazungumzia muziki wangu kwa sababu kama sasa hivi nimetoa ngoma, nimemshirikisha Kidene tu, nimemposti, ngoma inasumbua sana.
Hii inakuwaje hiyo?
Mbona unauliza kuhusu vitu hivyo? Nimetoa video.
Ah?
Yani hivyo ndio vitu inabidi mimi unioje, lakini sio unioje vitu vingine ambavyo vipo ni series, yani ni vitu ambavyo ndio ni msanii.
Lakini Balaa si msanii wako bwana. Bwana huyu ni MC Balaa bwana, amekimbia.
Mpigie simu vizuri, yupo mkoani, labda mtandao.
Amekimbia. Sio kesi sana. Au vipi, tukitaka tujue tu vitu fulani kutoka kwa BalaaMC, kwa sababu bwana ngoma akifanya Mushizo zinakuwa zinaenda sana bwana. Au vipi? Na BalaaMC sasa hivi ipo kwenye tour ya MzikiMnene, lakini tunaona Mushizo ipo studio kwake.
Wewe uliza kuhusu muziki wangu mzee. Mimi nina ngoma sasa hivi afu unajua nina ngoma ile nimefanya na Barobaro inaitwa Mwagilia Moyo.
Unaona bwana, tunaenda na ngoma. Sema nikimbia kimbia mwanangu.
Nimetoa juzi tu hapo, umeona? Afu yani hiyo ngoma huwezi amini video na shoot. Yaani mwezi huo uishi natoa bonge la video. Ngoma inaitwa Mwagilia Moyo. Ni bonge la dude nimefanya na Barobaro. Kwa yani ngoma zipo nyingi sana.
Mfano barabara. Umefanya wapi hapa hapa eh?
Yaani ngoma zote zinatoka hapa hapa SMS Music. Kwa hiyo yani wewe utakaposikia SMS Music ni hapa hapa.
Sasa twende kwenye tuzo sasa. Tuzo zile ulisema kwamba tuzo za maproducer.
Yani tatizo ndugu yangu, kitu kimoja.
Kwani producer ni nani na DJ ni nani?
Nisikilize kitu kimoja. Nisikilize.
Mushizo.
Unajua unauliza vitu ambavyo tayari vishapita. Hem, tuangalie basi tuzo za baadaye. Niulize kuhusu vitu vya tuzo.
Mashabiki zako bwana Mushizo wanataka kujua kwa nini zile tuzo zilikuwa vile, afu wewe unaitu jua hapa Bongo mwanangu eh?
Zishapita, achana na hizo tuzo. Achana na hizo tuzo. Achana na hizo tuzo. Tuangalie tuzo zijazo kwa sababu unajua sio mimi, kwa sababu hata Diamond mwenyewe mkubwa lakini hajafanyaje? Hajagombea tuzo. Umemwona Diamond kwenye tuzo?
Sasa
Umemwona Alikiba? Yaani unajua kuna vitu ambavyo kwa hiyo hizo tuzo achana nazo, tuangalie mwakani.
zile tuzo unajua zilikuwaje zile?
Hizo habari za tuzo mzee, hebu badilisha mada twende nyingine, achana na hizo tuzo.
Zile tuzo zile unajua zilikuwa vipi mwanangu? Zile kwa ma DJ chipukizi ambao wametoa hit song.
Achana na hizo.
Na wewe hit song kibao unazo bwana. Neno moja kwa producer Kenny.
Keni anajua fresh. Hem tuacheni kwanza nini. Hem twende mada nyingine, zungumzia ndugu yangu kuhusu mimi, je nafanyaje ngoma yangu nimemposti vipi, imekuwaje video, lakini sio nauliza vitu ambavyo yani kama vile una nini inakuwa sio kweli. Wewe muulize.
Barabara unafanya naye kazi ni kazi ya kimkataba au ni vipi ile kazi mlivyofanya, ya kwako au ya kwake?
Hiyo ni ngoma yangu mimi, ni producer, yani ngoma nimeproduce mimi lakini pia ni ngoma yangu mimi. Umeona?
Kwa hiyo kaamua mweke Barobaro.
Ehe, kwa hiyo mimi nimemweka. Na sio yeye, zipo nyingi sana kwa sababu nilishafanya na Kidendo nimempost.
Ngoma inaitwaje?
Ipi sasa ya Kidendo ama Barobaro?
Ya Barobaro.
Ya Barobaro ndo Mwagilia Moyo. Yaani ngoma ambayo inasumbua kwa sababu nimeitoa wiki iliyopita.
Mwagilia Moyo. Hapa mjini.
Yaani bonge la dude mzee, hatari, kalitafute ukitoka. Yaani mashabiki zangu wote, tulia kwanza
Barobaro kasimama kwenye nini? Barobaro kasimama kwenye nini? Kwenye chorus au kapiga kaua nini Barobaro?
Yaani ni hivi ninavyozungumzia kwamba DJ kumshirikisha msanii. Ushawahi kumfuatia DJ Khaled?
Tuendelee.
Ushawahi kumfuatia DJ Khaled?
Naonaga tu vitu vyake anavyofanya.
Ehe, sasa kama ukimfuatilia ndio utaelewa mimi nimefanya kitu gani.
Kwa hiyo ngoma inaitwa
Ngoma inaitwa Mwagilia Moyo.
Mwagilia Moyo. Kwa nini sio Mwagilia Moyo mwanangu? Shangu za mchumba sasa.
Wewe hujui maana Mwagilia Moyo?
Mimi sijui mwanangu.
Mwagilia Moyo mzee. Mwendo wa mitungi, si unajua?
Tu, wala kunywa.
Ya, Mwagilia Moyo. Ni mziki tu mzee, yaani Mwagilia Moyo. Yaani kwamba anasemaje ile ngoma anasemaje? Anasema utanambia nini mimi kuhusu mapenzi? Utanieleza nini bwana kuhusu kupenda? Maana nishapenda, nikatendwa,